Tunasema na kikosi kipana, lakini mimi nakwambia neno hapana. Yanga haina kikosi kipana, ila Yanga ina baadhi ya maeneo ina wachezaji wengi. Baadhi ya maeneo ukiangalia kuanzia namba 8 kwenda mbele kidogo wachezaji watatu wawili kwenye namba 1. Lakini ukija nyuma haina wachezaji ambao wana quality iliyokuwa kubwa.
Kwa nini?
Kiku kwa sababu angalia mechi mbili mfululizo ambazo anapoteza. Anakosekana Baka, anakosekana Jobu, anakosekana Yao,
Job. Naboka.
anakosekana na Boka. Namba za mbele zote wachezaji wake wapo vile vile vile. Lakini huku nyuma nani anakuja kureplace zile nafasi? Hakuna. Toka nenda kwa Simba. Simba wamecheza bila Hamza, Simba wamecheza bila Mohamed Hussein, Simba wamecheza bila Fabrice Luamba Ngoma, Simba kacheza bila Kagoma, lakini performance yao ni nini? Bado inamata. Kwa nini? Nenda namba 3 ya Simba. Namba 3 ya Simba kuna Mohamed Hussein, kuna Shamu, kuna nani? Kuna Valentino Neuma. Yule Burkina Faso. Quality zao zinaendana. Lazima wajitume ili uweze kupata namba. Toka nenda kwa Yanga. Ile namba 3 ya Yanga. Anacheza Boka na Kibabage.
Akibabage.
Aniambie quality zao zinafanana. Baka kwanza huyo unaomtaja huyo Kibabage kiasili ile sio namba 3.
Acheza wing back.
Yule ni winga. Sawa. Nitajie namba 3 kiasili. Ukimtoa Baka.
Kwa Boka.
Ukimtoa Boka nitajie namba 3 kiasili nyingine. Unaweza ukaipata. Toka hapo. Nina namba 5. Unajua namba 5 kiasili Yanga ni nani?
Dickson Job.
Nikitolea Job nani mwingine anza namba 5?
Mwamnyeto. Mwamnyeto.
Mwamnyeto namba 4 ndugu yangu. Alikuwa Kose za namba 4, namba 5 yake alikuwa Varane, jina lake nyingine anaitwa dogo moja sasa hivi ipo Mashujaa Ame.
Ame.
Sawa bro. Aina namba ngapi? Aina namba 5 kiasili ukimtoa mchezaji mmoja. Lakini nenda Simba, sawa? Karaye beki namba 4. Unajua namba 4 ya Simba nani?
Nani?
Shamu Kalabwa. Acha Shamu pale pale kuna Hamza. Acha Hamza, kuna yule mtoto mwingine anaitwa Kaze. Wote wana namba ngapi? Namba 1. Kuna watu waje ngapi? Watatu. Hao wachezaji wawili Shamu Kalabwa na mwenzie Hamza, viwango vyao, quality yao inafanyaje? Inafanana. Toka hapo nenda namba 2. Kuna Kijili. Sawa, beki namba 2. Kuna Shomari Kapombe, beki namba 2. Wote quality zao nini? Ni kubwa. Nenda kwa Yanga, beki namba 2 nani?
Yao yao.
Yao yao. Replace yake.
Yupo Kibwana. Kibwana Shomari.
Sasa nitajia Kibwana hata kucheza achezi bro. Hivi kama angekuwa replace sahihi ya yule ya Atola, sawa, yao yao. Kwa nini anacheza Mkane? Unajua Mkane namba ngapi?
Winga wewe. Winga.
Sasa kwa nini achezeshwe pale?
Si mipango ya mwalimu.
Sio mipango ya mwalimu bro.
Imekuwaje?
Kuna kitu kimoja kinaitwa mtu anatafutiwa sababu hadi atimuliwe. Natoka kidogo nje ya mada, lakini kuna kitu anatafuta sababu mtu atimuliwe, au wana Kiswahili au wana falsafa ya Kiswahili fasaha tunasema mtu amekalia kutikavu. Sio nikiongea kauli utakuwa umenielewa. Muda ambao Simba anafungwa goli 5, kocha alikuwa yule Mbrazili ambaye toka Vipers, anaitwa nani kidogo? Jina kidogo anatoka toka. Robertinho Oliveira. Sawa. Robertinho Oliveira alikuwa anatafutiwa sababu toka mechi na National Ahly ambayo alitoa sare 2-2. Umeelewa? Bado akatafuta matatizo kwenye ligi, akawa anaweza kuimprove, akaenda kwenye ngao ya jamii, bado alikuwa anatafutia changamoto, akaweza kushinda. Sawa. Baada ya kumpatia sehemu yenye sababu akafanyaje? Wakamtimua. Nakupa neno hili moja ambao ndio ulishike. Na hii naomba ikae clip hii uiweke. Sawa? Idumu. Tunaitoa tunawapa mechi 3. Sawa? Katika mechi 3 akifungwa game yoyote Gamondi anaondoka. Hilo alijua. Akifungwa game yoyote Gamondi anaondoka. Kama itakuwa labda leo sehemu kana hiyo ni MC Alger ya Algeria, kama itakuwa na hao Mashujaa, kama itakuwa na TP Mazembe, kama itakuwa labda na,
Wanacheza Novemba 26 na Al Hilal Omdurman.
kwangu mimi kwa Afrika Mashariki na Kati nikizungumziwa timu inayoitwa Al Hilal ni timu bora na timu kubwa. Kwa sababu tunazungumzia kwanza ubora na timu kubwa, uwezo wa uwekezaji.
Ukizungumzia Al Hilal ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa hata kwa Afrika Mashariki hakuna ambaye anaweza kumfikia. Chukulia jambo moja dogo ambalo nalokupa. Kwa mfano ingekuwa Simba au Yanga tunapigana vita katika nchi yetu hapa, sawa? Alafu timu iweze kusafiri kutoka iende Misri, iende Algeria, iende Morocco, icheze mpira na maintain kiwango chake ndani ya miaka mitatu. Tungeweza? Lakini Al Hilal anaweza. Al Hilal japo kuna vita katika nchi yake, lakini anatoka, alikuja kuweka pre-season huku. Alikuwa Chamanzi pale wiki nzima. Alienda Morocco, alianza na timu kubwa za Morocco zote unazijua wewe. Hapo alienda pia Qatar. Alikaa pre-season wiki tatu, siku 21. Alicheza na timu kubwa. Ule ni uwekezaji wa fedha. Angalia hata uwekezaji wao. Sasa hivi anaanza katika ligi ya Mauritania. Katika ligi ya Mauritania amecheza mechi 10. Hajafungwa game hata moja.
Anaongoza ligi.
Anaongoza ligi. Angalia utatu wao wa mbele pale. Kuna yule mtoto wamemtoa ASEC Mimosas Paku Poku.
Yes.
Umeona? Kuna huyu namba 11 ambaye alikuwa anatusumbua ni Senegal. Jina kidogo limenitoka. Jinsi wanavyocheza, wanajituma, wanajitoa. Sawa bro. Naamini hiyo game itakuwa ngumu kwa kiasi kikubwa sana. Na naipa 70% Al Hilal kupata matokeo mazuri.
Nyumbani.
Yeah.
Benjamin Mkapa.
Unajua leo hii ukizungumzia Al Hilal Tanzania ni kama kwake. Sawa, hana ugeni. Hivi nikuulize kitu. Wewe KMC sio kwenu maeneo haya Mwenge. Sawa bro, lakini kuna gani ya Mwenge ambayo utapotezwa? Sasa na Al Hilal. Al Hilal hapa amekuja, amekaa, anajua mipango yote, anajua kila kitu. Sawa. Huyo huyo Al Hilal, rudi nyuma kidogo. Ile mwaka ambao Yanga shirikisho anaenda kucheza finali, alitolewa na nani? Al Hilal kuja alimtoa klabu bingwa, baba alitoa sare ya 1-1, akaenda kule akabonda goli moja anatoka. Na ule kijana ambaye aliwafunga bado yupo. Sawa. Maana yake ni wachezaji ambao wanaijua ile klabu wanaenda kucheza nayo. Acha hapo advantage ya kocha wao kulijua soka la Tanzania. Kwa bado game inakuwa ngumu kwa kiasi kikubwa tukiongea kimpira.
Wewe unaona kabisa Gamondi mechi tatu ananyolewa.
Yani hii nakuachia Isa bro, na namba zangu za simu nakupa 0782986653. Hakimu Mnyika. Ya, Gamondi amepewa mechi tatu, akipoteza anaondoka. Narudia tena, Gamondi amepewa mechi tatu, akipoteza anaondoka.
Kwa nini kwamba
Kwani nikupe sababu ndogo. Leo hii unamtoa kocha msaidizi, anakosa gani? Unapata taarifa kama kocha wa KMC Mwalimu ndo anaenda kwa kocha msaidizi wa Yanga, na kocha msaidizi wa Yanga yule Msenegali tayari ashaondoka.
hawajathibitisha?
Hajasubiri, anakuwa masaa 5 kutoka muda huu. Masaa 5 kutoka muda huu. Wanamaliza na KMC, maana kuna uhuni wameufanya. Wameenda kumpola. Kwa wanamaliza.
Wamehamia kwao na wanapora bado.
Sasa hiyo umeoa mke, ukaja nikakuchukulia mkeo afu ndani kugongee pale pale kwenu. Ndio alichokifanya wao. Kwa hiyo wanamaliza na KMC ili wamtangaze.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Basi usijali, duo pamoja.
Poa.